Akiwa na miaka 18 tu, nyota Lamin Yamal amenunua jumba lenye thamani ya dola milioni 12 sawa na shilingi bilioni 2 za Kenya. Toto na Tetesi imefanya udakuzi na kutambua kuwa jumba hilo la kifahari zamani lilimilikiwa na mchezaji wa zamani wa Barcelona Gerard Pique na mpenzi wake wa zamani Shakira. Kinda huyo wa Barcelona yuko katika harakati za kuhama kutoka kwenye nyumba yake ya kawaida. Yamal ni mchezaji bora duniani mwenye chini ya miaka 21. Anapenda kucheza kwenye PlayStation na mpenzi mkubwa wa teddy bears. Kama vijana wengine tu, hazingatii usafi sana chumbani kwake. Alikiri kwamba aliwahi kuwa na rundo la nguo katika chumba kimoja zikiwa zimerundikana na wala hajui idadi kamili ya makombe yote aloshinda kwenye kabati lake. Aidha, Yamal anapenda sana harufu nzuri nyumbani kwake. Yeye hutumia manukato ya vanila akisema ni muhimu kwake kunukia vizuri. Kila kitu katika nyumba yake lazima kinukie vanila, hata sabuni ya kuoga. Lakini taarifa ziliwahi kusema kwamba Yamal anapendwa sana na wanawake, lakini kwa mahusiano yake yote yanaripotiwa ya wanawake, umaarufu wake wote na mafanikio na utajiri, Yamal anakiri kwamba anaweza kupata shida kutulia na mpenzi mmoja. Ala, hiyo ni kwa sababu anadai ratiba yake ya kulala wakati mwingi lazima aamke usiku wa manane kula vidakuzi, yaani cookies. Alielezea kuwa huwa anajaribu kulala mapema ili kuamka katikati ya usiku. Katika video yote ambayo aliiweka kwenye chaneli yake ya YouTube siku chache zilizopita, alionekana amevaa jezi ya timu ya taifa ya soka ya Colombia yenye jina la Luis Diaz nyuma. Haijulikani kwa nini anahisi ukaribu na Diaz au Colombia. Kitu cha thamani zaidi katika nyumba yake ni mpira aliotumia kufunga bao dhidi ya Ufaransa katika michuano ya Euro ya mwaka 2024. Uhispania bila shaka iliendelea kuifunga Uingereza mabao 2-1 katika fainali. Kisha Toto na Tetesi imepata thibitisho kwamba asipokuwa nyumbani, Yamal anafurahia michezo ya bodi na sasa anapanga kupeleka baadhi kwenye jumba lake jipya. Toto na Tetesi, Mikiki Mikiki, NTV.